The endorsement of Sifuna for the presidential candidate.
For the first time, Nairobi Senator Edwin Sifuna has openly signaled his intention to run for president in next year's general election.
Sifuna the sixth.
The sixth. Yeah, Sifuna the sixth. Jana viongozi mbalimbali wakiwa katika mahudhurio ya mazishi kule Bumula constituency ambao kunaongozwa na yule MP anaitwa Jack Wamboka.
Mazishi. Yeah.
It was at the funeral of Eric Wamboka, the brother of Bumula MP Jack Wamboka, that various leaders threw their weight behind calls for Nairobi Senator Edwin Sifuna to vie for the presidency.
Watu wengi pale walisimama, unajua lazima watoe speech, lakini katika mtazamo wa moja kwa moja ni kama watu wengi wanapendekeza sana Sifuna aweze kuwa
Flag bearer.
the flag bearer of the United Opposition.
Na ndiposa sisi tumesema ya kwamba kama jamii mwaka wa 2027 tunapiga kura pamoja, na kule kwa meza kama sio Mluhya anakuwa president, wale wenzetu watuambie ni kwa nini Mluhya hawezi kuwa president wakati huu.
Ukiangalia katika mazungumzo yao kuna governors kama watatu hivi ikiwemo Natembeya, kuna huyu wa kuna Osotsi pia alikuwa pale, kuna huyu wa Murang'a Kang'ata Irungu.
Former pia. Kang'ata.
Hao wote walikuwa wanapendekeza kwamba flag bearer wa United Opposition awe Sifuna, na kuna mmoja alikuwa anasema itakuwa vizuri kwa sababu Sifuna ni kijana.
Na mkiona mimi nimesimama imara na Mheshimiwa Sifuna, ni lazima mjiulize ni kwa nini. Mjiulize ni kwa nini.
Ukweli ni kwamba huyu kijana Sifuna ametoka wakati iko opportunity kubwa ya kwenda mbele. One ni kijana.
Na pia kwa sasa katika hii serikali ambayo tuko ama katika hii nchi yetu ya Kenya kuna ule msukumo wa Gen Z.
Saizi kuko na msukumo wa vijana wa Gen Z.
Gen Z have that big say katika mambo ambayo yanafanyika hapa nchini. Ukiangalia hata hizi maandamano ni Gen Z wana push. So yeye alikuwa anasema kwamba ambavyo Sifuna ni Gen Z na ni kijana ambaye yuko na nguvu, itakuwa vyema zaidi awe the flag bearer of the United Opposition
Na ndiposa sisi tumesema ya kwamba kama jamii mwaka wa 2027 tunapiga kura pamoja, na kule kwa meza kama sio Mluhya anakuwa president, wale wenzetu watuambie ni kwa nini Mluhya hawezi kuwa president wakati.
to counter with President William Ruto. Ukiangalia katika another conversation ambayo ilikuwa inaendelea kule Wamunyoro, Rigathi Gachagua alikuwa anasema sisi hatujatoa mtu rasmi,
Hii gazeti ya Kasongo inaitwa Star Newspaper ambayo inaendeshwa na National Intelligence Service. Jana wanataka kulete porojo na fitina na propaganda kwa headline. Oh, Kalonzo Musyoka amesema ati Rigathi amesema ni mimi. Umesikia nikisema? Mimi sina mandate.
na hiyo labda ilikuwa kwa nia ya kuhakikisha kwamba wanaanza kugawanya wale watu wa United Opposition.
Jua anaandika namna hiyo kukoroga kina Matiang'i, kukoroga kina Martha. We know you.
Unajua sahii ukianza kusikia Kalonzo amechaguliwa alafu hujachaguliwa, so unaona kutakuwa na huo mgawanyiko.
Yeah.
Unaona Sifuna let's say amekuwa the flag bearer, huyu jamaa ataenda kupita. Ukiangalia na ule umri ambao yuko na wale wengine ambao wako pale ikiwemo Kalonzo, Rigathi, alafu kuna nani mwingine yule, kuna Martha pia ako kwa ile kati ya wale wote ambao wako pale ndani, ni nani ambaye labda anafaa kupewa kipaumbele aweze kushikilia ile bendera ya United Opposition?
Tunaweza ongea tu kwa sababu tunataka tuongee siasa, alafu kuna vile sasa unaketi unafikiria kabisa.
Unafikiria yeah.
Unaipatia a deep thought. Unajiuliza, is Sifuna going to be a good president for me?
Yes.
Kalonzo going to be a good president for me? What about Matiang'i?
What about Matiang'i? What about Martha? What about Rigathi? But Rigathi yeye alisema hata hana pressure na hiyo.
Mm-mm.
Bora tu mtu yeyote akuje. Paka Malala, I think Malala pia alisema akuje Martha, akuje Rigathi, akuje nani, akuje nani, bora wahakikishe kwamba si Ruto amerudi pale.
For sure.
Alafu pia tukirudi hapo kwa Malala, alikuwa amesema kwamba this 2027 elections hata iweje, ile deputy presidential seat tunampea Mluhya.
Iachiwe Sifuna.
Aikiwe Sifuna.
Na kwa United Opposition, I am proposing today we are fronting our son Edwin Sifuna awe deputy president.
I don't know whether Sifuna is going to be a good president.
But we can only hope, kwa sababu so far hatujaona ubaya wake.
Hatujaona ubaya wake, yeah.
The only problem yenye inaweza tuletea shida is kama anacheza siasa na sisi, kwa sababu hatutaki siasa, sisi tunataka viongozi.
Sisi tunataka viongozi, yeah.
Unaelewa? Kwa sababu wanasiasa huwa wanasema kile kitu ambacho unataka kusikia. They're going to say everything that we need to hear. What we would hope for is that Sifuna is not just one of those people who simply says what we want to hear, but then akipata hiyo nafasi afanye mambo yake ama afanye vile godfathers wake wanataka, because I think the biggest concern about Sifuna is who is behind him.
Yeah. Toka.
Let's have someone who is good for this country. You understand? And I would really hate to think of a scenario where Sifuna becomes president, lakini behind him is Uhuru Kenyatta.
Being funded by President retired Uhuru Kenyatta.
I am not being funded by Uhuru. I am being funded by the people.
Because then we still continue paying debts that were taken and we never benefited from the money. Mimi kama kuna kitu yenye nahofia sana ni to elect Sifuna hapo, tukuwa tumeweka matumaini yetu na kila kitu hapo, alafu aende atugeuzie huko mbele.
Bro.
Kitu yenye anaweza nibamba nayo ni 'cause pia Sifuna naye kichwa yake ni mbaya. Anaweza ingizwa na msee aingie huko ndani amgeuzie.
Eh, amgeuzie. Kama mbaya mbaya.
Which would be very good. Which would be very
By the way, hiyo pia inawezekana juu pia yeye ni ule mse tunaona ni mse anaweza tusaidia. Si kama wale wengine wenye leo unampata ako huku, kesho ashaongea statement yenye inakufanya mpaka unaanza kumcriticize.
Ndio.
Huyu msee yuko wapi? Like ako on the edge of the fence. Haja decide kama yuko the other side ama yeye upande mwingine.
Mtu kama Matiang'i, bro, ni vile kura yake kujaa ni ngumu.
Ni ngumu.
Lakini mtu kama Matiang'i, japokuwa ni mbaya, tunajua he can really change this country because he's someone who gets things done. Akisema mpaint mabasi yellow, mtapaint mabasi yellow.
Akisema ni hivyo, mtapaint. Na yeye ndo alileta hiyo, by the way.
Akisema mnatoka analog mnaenda digital, mtaenda digital.
Ni hivyo.
As government, we have made the decision again in response to the development of technology, in response to the needs of the people of Kenya, in response to the imperatives of ensuring that there's variety in broadcasting, opening up and liberalizing the broadcasting space for all other players to come in. We have passed a policy that we will migrate from analog to digital broadcasting.
So we need a doer. Personally, if I had to vote, I'd vote for either Matiang'i ama Matiang'i for making things happen and Wanjigi for transforming this country financially.